High at Montezuma Mona Lisa Funeral Home after the family of murdered Kasarani gospel singer Rachel Wandeto left without her body following a dispute over burial documents. What began as a day of mourning quickly descended into confusion, tension and heartbreak. Chichi Josephine now reports.
Thursday morning, a somber mood engulfed Montezuma Mona Lisa Funeral Home after the family of slain Kasarani gospel singer Rachel Wandeto was forced to leave the facility without remains following a dispute over the burial permit.
Tulitoka nyumbani saa 11 Kabumbu, tukaelekea Montalisa mochari na tukafika huko. Wakati tulipoendelea tukaendelea tukingojea ndiyo tufikiwe, tulishangaa sana, maana tulisikia kuna order ya koti.
The burial, which was scheduled to take place in Kerugoya on Thursday, May 28th, took a tragic turn after her alleged husband of 14 years delayed the process of a burial documentation, leaving relatives stranded and forcing them to proceed with a memorial service without the body.
Na tumekuja na gari ya kubeba mwili bila sanduku au mwili, ni maua tu peke yake. Tumefanya matayarisho yote ya mazishi. Tulikuwa tumechimba shimo kama kawaida, tukanunua sanduku kama kawaida, tukanunua maua kama kawaida, gari ya mwili tulikuwa tumelipa kama kawaida, gari za kubeba watu tulikuwa tumelipa zote kawaida, chakula tumeandaa chakula nyingi nyingi, hata hatujui zitakuwa namna gani.
Wandeto, popularly known as Rachel Muthoni, succumbed to severe burns injuries at a Kenyatta National Hospital following a petrol attack in Mwiki on May 16, 2026.
Mila ya tamaduni ya Kikuyu tulikuwa tumechimba shimo kama utamaduni wa Kikuyu, lakini wakati tutakaporudi huko nyumbani ndipo tutakuja kukaa chini kama familia, ndio tujue vile tutafanya shimo tutalifanya, tukingojea siku ile ya koti kuamua kesi, kwa sababu tukichimba shimo na kukose kuzikwa mtu kwa Kikuyu hiyo ni laana.
Chichi Josephine, TV47.